Wimbo wa kwanza ambao ninauhusudu na naukubali sana, naanza na wimbo wa 10. Wimbo wa 10 ni wimbo ambao unaitwa Komasava. Wimbo wa 9 ambao ninaukubali sana na huwa nausikiliza nikiwa nafuga nguruwe hapa kwa Mr. Manguruwe Dodoma ni wimbo ambao unaitwa Komasava. Wimbo wa 8 ambao naupenda sana na ukubali sana ni wimbo ambao umeimbwa vizuri na nguli wa muziki hapa Tanzania, ndio Diamond Platnumz. Huu wimbo unaitwa wimbo wa Komasava. Na wimbo wa 8 ni wimbo ambao naukubali sana na niliupitisha, nimeuverify kwa kifupi. Mr. Manguruwe nimeuverify wimbo wa 7 ambao unaitwa Komasava. Wimbo wa 6 ambao nimeuverify na ukubali sana na usikiliza karibia muda wote nikiwa naosha nguruwe wangu hapa ni wimbo ambao unaitwa Komasava wa Diamond Platnumz. Na wimbo wa 5 ni wimbo wa Komasava. Wimbo wa 4 ambao nakubali kuliko nyimbo zote duniani ni wimbo ambao unaitwa Komasava, umeimbwa na kijana anaitwa Nasibu Abduli au Diamond Platnumz. Wimbo namba 3, huu ndio wimbo wa kweli sasa. Huu ni wimbo ambao unaitwa Komasava, ni wimbo wa Diamond Platnumz. Na wimbo wa pili ni wimbo ambao naukubali sana mimi Mr. Manguruwe, ni wimbo wa kijana mwenzetu ambao ni mpambanaji sana. Huyu kijana anaitwa Diamond Platnumz. Huu wimbo unaitwa Komasava. Wimbo namba moja, wimbo namba moja, wimbo namba moja ambao nausikiza sana mimi Mr. Manguruwe hapa Dodoma ni wimbo unaitwa Komasava. Komasava. Namkubali sana Diamond Platnumz na wimbo wake wa Komasava, na nasema hivi, Diamond Platnumz, mimi Mr. Manguruwe nina ushauri kwako, usiimbe tena wimbo baba. Ukiimba utaharibu wimbo wa Komasava, unatosha. Mimi ndio Mr. Manguruwe. Yeah. Mbeya watu tunashindwa kuishi kibishi bishi. TRA. Mbeya watu tunashindwa kuishi kibishi bishi. Akina dada zetu wanatupa watoto majararani kama takataka. Mr. Manguruwe, Mr. Manguruwe, Mr. Manguruwe man, Mr. Manguruwe, sema Mr. Manguruwe, Mr. Manguruwe, Mr. Manguruwe, Mr. Manguruwe, Mr. Manguruwe, Mr. Manguruwe. Kikilipa pala zako paki vyako vyako sokomoko inakuja kwako. Yeah, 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 yeah. Tunachakalika sisi ni wa Afrika. Mr. Manguruwe, mimi ni Mwafrika, ninachakalika chaka chaka, nisipochakalika wazungu watanicheka man. Yeah, nimeua.
Mr. Manguruwe. Leo ni siku ambayo anakuja na timu yake kwa ajili ya kukagua na kuonesha namna ambavyo anahifadhi na kufanya usafi, lakini pia namna ambavyo anawatunza nguruwe wake na wanaenda kuosha miguu yao. Namna ambavyo hiyo ni dawa maalum ambayo lazima uhakikishe unasafisha miguu yako kabla ya kuingia kwenye mradi huu. Lazima kidogo uhakikishe unapita sehemu hizo mbili. Ni dawa maalum ambayo kidogo inasaidia usiweze kuleta madhara. Bwana, kutana na nguruwe kifaru kutoka kwa Mr. Manguruwe. Umbo lake linatisha, saizi sio ya kawaida. Huyo ni dume, unaambiwa amevunja viuno vya nguruwe wengi sana.
Jamani, huyu nguruwe ni nguruwe wa Mr. Mwanya. Ni nguruwe ambaye ameweza kuvunja kiuno cha nguruwe wa Doto Magari. Linguruwe la Mr. Mwanya ambao limevunja kiuno cha nguruwe wa Doto Magari. Ndo hii ni dume, ni likubwa kweli kweli. Lina urefu wa mita kama unavyoona mita kwanza, ya pili, ya tatu, na bado hajashika vizuri kwenye mdomo. Kwa hiyo lina mita takriban 3 na point kama 10 hivi. Ni likubwa kweli kweli.
Yaani limenenepa na limenenepa sana sana. Mayai yake hapa ni kubwa sana. Huu ni nguruwe wa Mr. Mwanya, ni mkubwa sana jamani, ni mkubwa sana. Huyu nguruwe ni sawa na IST mbili. Ukiangalia kiukweli kabisa huyu nguruwe IST mtu anaweza kumbeba hata kichwani IST. Kigari cha IST mimi kikiwa kimeharibika sehemu naweza kikibeba nikaenda nacho mpaka kwa fundi fresh tu kiroho safi. Pia naweza kubeba IST hata kwa guta, naweza kubeba IST hata kwa toroli kubwa au yale mikokoteni. Lakini huyu nguruwe hata gari ndogo aina ya kilikuu haiwezi kubeba huyu nguruwe.
Shika hii. Kutoka kwa Mr. Manguruwe. Umbo lake linatisha, saizi sio ya kawaida. Huyo ni dume, unaambiwa amevunja viuno vya nguruwe wengi sana.
Jamani, huyu nguruwe ni nguruwe wa Mr. Mwanya, ni nguruwe ambaye ameweza kuvunja kiuno cha nguruwe wa Doto Magari. Linguruwe la Mr. Mwanya ambao limevunja kiuno cha nguruwe wa Doto Magari. Ndio hili ni dume, ni likubwa kweli kweli, lina urefu wa mita kama unavyoona mita kwanza, ya pili, ya tatu, na bado hajafika vizuri kwenye mdomo. Kwa hiyo lina mita takriban 3 na point kama 10 hivi. Ni likubwa kweli kweli. Yaani limenenepa na limenenepa sana sana. Mayai yake hapa ni kubwa sana. Huu ni nguruwe wa Mr. Mwanya, ni mkubwa sana jamani, ni mkubwa sana. Huyu nguruwe ni sawa na IST mbili. Ukiangalia kiukweli kabisa huyu nguruwe IST mtu anaweza kumbeba hata kichwani IST. Kigari cha IST mimi kikiwa kimeharibika sehemu naweza kikibeba nikaenda nacho mpaka kwa fundi fresh tu kiroho safi. Pia naweza kubeba IST hata kwa guta, naweza kubeba IST hata kwa toroli kubwa au yale mikokoteni. Lakini huyu nguruwe hata gari ndogo aina ya kilikuu haiwezi kubeba huyu nguruwe.
Shika hii.
Wimbo wa kwanza ambao ninauhusudu na naukubali sana, naanza na wimbo wa 10. Wimbo wa 10 ni wimbo ambao unaitwa Komasava. Wimbo wa 9 ambao ninaukubali sana na huwa nausikiliza nikiwa nafuga nguruwe hapa kwa Mr. Manguruwe Dodoma, ni wimbo ambao unaitwa Komasava. Wimbo wa 8 ambao naupenda sana na ukubali sana ni wimbo ambao umeimbwa vizuri na nguli wa muziki hapa Tanzania, ndio Diamond Platnumz. Huu wimbo unaitwa wimbo wa Komasava. Na wimbo wa 8 ni wimbo ambao naukubali sana na niliupitisha, nimeuverify kwa kifupi. Mr. Manguruwe nimeuverify wimbo wa 7 ambao unaitwa Komasava. Wimbo wa 6 ambao nimeuverify na ukubali sana na usikiliza karibia muda wote nikiwa naosha nguruwe wangu hapa ni wimbo ambao unaitwa Komasava wa Diamond Platnumz. Na wimbo wa 5 ni wimbo wa Komasava. Wimbo wa 4 ambao nakubali kuliko nyimbo zote duniani ni wimbo ambao unaitwa Komasava, umeimbwa na kijana anaitwa Nasibu Abduli au Diamond Platnumz. Wimbo namba 3, huu ndio wimbo wa kweli sasa. Huu ni wimbo ambao unaitwa Komasava, ni wimbo wa Diamond Platnumz. Na wimbo wa pili ni wimbo ambao naukubali sana mimi Mr. Manguruwe, ni wimbo wa kijana mwenzetu ambao ni mpambanaji sana. Huyu kijana anaitwa Diamond Platnumz. Huu wimbo unaitwa Komasava. Wimbo namba 1, wimbo namba 1, wimbo namba 1 ambao nausikiza sana mimi Mr. Manguruwe hapa Dodoma ni wimbo unaitwa Komasava. Komasava. Namkubali sana Diamond Platnumz na wimbo wake wa Komasava, na nasema hivi, Diamond Platnumz, mimi Mr. Manguruwe nina ushauri kwako.